Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye kwa takriban miaka 2 sasa ameandamwa na kivuli cha sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.5 huenda akashusha pumzi Alhamisi. Hii ni baada ya mahakama ya Milimani kutenga siku hiyo kutoa uamuzi kuhusiana na ombi la kutupilia mbali kesi hiyo iliyowasilishwa na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji asubuhi hii.
Independently reviewed the matter and concluded that the evidence as it is does not meet the evidential threshold required to amount a successful prosecution of this case.
Hatua ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya kumwondolea Gachagua lawama inajiri wiki moja tu baada ya mkuu wa makachero aliyokuwa akimchunguza Gachagua kudai kuwa alisukumwa na aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti kumshtaki Gachagua pasi kufanya uchunguzi wa kina. Leo kachero huyo mkuu Obadiah Kuria alisimama kizimbani kufafanua zaidi madai yake dhidi ya Kinoti.
Does your paragraph 6 make it clear that you are to charge the accused persons whether or not there was evidence? That's what it says.
Charging is a different issue. Ours was to make recommendations.
You were to make recommendation for charging whether or not there was evidence.
Yes. Based on the evidence that had been collected that far.
Na alipotakiwa kueleza endapo masharti waliopokea yalikuwa kutoka kwa Kinoti au kwa watu wengine kupitia kwa Kinoti, Kuria alisema kuwa hakuwa na uhakika.
You work under pressure.
Yes.
And your affidavit said specifically you were put under pressure by Mr. Kinoti. It says so, doesn't it?
It's him I was reporting to.
Sorry?
It's him I was reporting to.
Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua aliyekamatwa Oktoba mwaka 2020 na Julai mwaka jana amekuwa akidai kuwa mashtaka dhidi yake ikiwemo madai ya kupokea shilingi bilioni 7.4 kwa kufanya biashara na serikali mbalimbali za kaunti pamoja na madai ya kuweka mfukoni shilingi milioni 27.4 zilizokuwa zimetengewa ununuzi wa mashine ya figo yalikuwa yamechochewa kisiasa.
It was a way of trying to force me to abandon William Ruto. But I was not intimidated. I remain on board.
Katika mahojiano na KTN News siku 10 zilizopita, DPP Haji aidha alisema kuwa kesi dhidi ya Gachagua haikuwa na ushahidi mzito.
And the reason why we made this decision was to ensure that we do not allow miscarriage of justice, no matter how mighty or low a person is.
Katika ombi la leo, idara ya kuendesha mashtaka na ile ya DCI zimeomba muda zaidi wa kuchunguza sakata hiyo, ambapo pia watu 9 wengine wametajwa. Na baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji kuondoa rasmi mashtaka ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua, zimesalia tu sasa saa za kuhesabu kabla ya Gachagua kujua hatma yake. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi.